Haiba za wanandoa katika mahusiano ya ndoa. Lengo la mafundisho haya ni ili uweze kujitambua. Usipojitambua huwezi kubadilika. Kuna msemo wa Kiingereza unasema, if you don't know where you are going, you'll never get lost. Kama haujui unakoenda, hauwezi kupotea. You'll never get lost. Why? Kwa sababu ili upotee lazima wewe unajua unaenda wapi. Lakini kama hujui unakoenda utasemaje umepotea? Kila mahali utakakoangukia kwako itakuwa ni sawa. Ukijikuta huko Kibaha, that's okay, kwa sababu ulikuwa hujui unaenda wapi. Ukijikuta huko Mbagala ni sawa, kwa sababu ulikuwa hujui unaenda wapi. Lakini kama ulikuwa unajua kwamba naenda Ilala, alafu ghafla ukajikuta huko kule Mbagala, then utasema hapa nimepotea kwa sababu nilikuwa naenda Ilala. You know where you are going. Lakini usipojua hauwezi kupotea, badala yake utakuwa tu umechanganyikiwa huko. Kwa hiyo kwenye haiba hizi, usipoijua haiba yako, usipojua haiba ya mwenzi wako, hakuna siku ambapo unaweza ukakaa kwenye mstari sahihi, kwa sababu you cannot do what you don't know. Wazungu wanasema huwezi kufanya kile ambacho hujui. Kwa wewe kufanya jambo fulani lazima ujue kwanza, ndio utafanya kitu fulani. If you don't know anything, then you can't do anything. Huwezi kufanya kitu ambacho ukijui. Katika somo la leo nataka nianze na stori moja itakayotuleta karibu. Ni stori ya mtu mmoja alitoka huko alikotoka akaenda vichochoroni mtaani. Alikuwa anatafuta nyumba fulani. Akapita vichochoroni mpaka akafika mahali gari haiendi tena. Kwa hiyo akapaki, ilikuwa ni gari kubwa tu, VX nzuri, gari la thamani. Akalipaki mbali sana, alafu akatembea kwa miguu anatafuta hiyo nyumba ya ndugu yake alikoelekezwa. Akafika mahali akakutana na mama mmoja, akasimama pale, akamwambia, mama samani, namuulizia nyumba ya mama fulani au nyumba ya baba fulani. Akasema, ah, okay. Umeiacha njia hapo unaenda. Akaanza kumwelekeza, kuelekeza, akasema okay. Kabla hajaondoka akasema, samani, naomba na maji ya kunywa. Nitoka huko nisaidie maji ya kunywa. Yule mama mwenyeji, kulikuwa tuna likikombe la plastiki hapo chini, mtoto alikuwa anachezea. Akaokota tu lile kikombe, akachota maji hata hayajachemshwa, kwenye pipa tu, akachota tu yale maji akampa yule bwana. Yule bwana akachukua kile kikombe, kilikuwa ni cha plastiki kichafuchafu, lakini akanywa yale maji. Alafu akafuata ile direction ambayo yule mama alikuwa amemwelekeza, akaenda mpaka akafika alikokuwa anaenda, akakaa huko. Baadaye akamalizana kule, akawa anarudi kuifuata gari yake ilikokuwa. Lakini kabla hajarudi, wakati bado yuko kule, jirani wa yule mama akaja kuongea na huyu mama aliyetoa maji. Akamwambia, mama fulani, niliona umepata mgeni leo. He, wenzetu, mpaka nikasema nikaacha kuosha vyombo nije nikuulize imekuwaje unajuana na wakubwa? Yule mama aliyetoa maji akasema, ah, mkubwa gani? Akasema, ha, we mbona nimemwona waziri alipita hapa ukawa unaongea naye? Yule mama akasema, hamna bwana, mimi hajapita waziri hapa. Nimemwona waziri kabisa mpaka umempa sijui na kikombe cha maji, alikuwa anakunywa maji. Akasema, ina maana yule baba aliyepita hapa ni waziri. Sema, ah, wewe umjui waziri, mbona anaonekanaga hata kwenye TV? Yule waziri yule. Jamani, kumbe ni waziri yule. Mimi ameniomba maji, hata sikutaka kwenda kuchukua yaliyochemsha, nikaokota tu kikombe hapa nikampa. Kumbe alikuwa ni waziri. Akasema, jamani, wewe mwenzetu, kumbe unajuana na wakubwa, sisi tunafikiri mtu wa kawaida, mpaka waziri anakuja kunywa maji nyumbani kwako. Yule mama akashtuka sana baada ya kujua kumbe aliyekuwa amekuja kuomba maji alikuwa ni waziri. Alafu baada ya muda fulani yule sasa mgeni ndo akawa amemalizana na shughuli zake kule, anarudi kuifuata gari yake. Yule jirani ameshaondoka. Sasa huyu mama anajua kwamba aliyempa maji kumbe ni nani. Kwa hiyo wakati anarudi yule bwana akapita pale akamwona yule mama nje, akasema, ah, Ngoja nikamshukuru kwa sababu alinielekeza mpaka nikafika kwa ndugu zangu. Kwa hiyo yule bwana akaenda tena kwenye nyumba ya yule mama aliyeomba maji, akamwambia, mama, nimekuja kushukuru, nimefika kule ulikonielekeza salama. Lakini safari hii huyu mama alipomuona tu anakuja, usoni alibadilika. Alikuwa ni mchangamfu, alikuwa ni mwenye furaha, yani akamkaribisha kwa utofauti. Akamwambia, jamani baba, karibu, karibu ndani, karibu ndani. Akasema, askai jamani, naomba tu ingia hata uweke baraka kidogo. Hapana, mimi naomba, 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 kaa hata dakika moja tu. Kaa tu jamani, tafadhali. Nikuletee soda gani? Unakunywa soda gani tafadhali? Au juisi au nini? Yule baba akasema, mimi na jamani, hapana, hapana, naomba unywe hata soda moja. Naomba unywe chochote tu angalau utie baraka ndani ya nyumba yangu. Lakini bwana akawa anakataa. Huyu mama akasisitiza sana, akambembeleza, akampa treatment ya first class. Nataka nikuulize, unafikiri what was the difference? Tofauti hapo ilikuwa ni nini kati ya treatment ya kwanza aliyomtreat yule mgeni na treatment ya pili aliyomtreat yule mgeni? Tofauti yake ilikuwa ni nini? Okay. Kwa hiyo tusaidie, ya kwanza.
Hakumjua ni nani, na alijua ni nani baada ya kuelezwa.
Aha, na ya pili? Okay, kwa hiyo mzee anasema tofauti ya kwanza, alipokuwa anaongea naye alikuwa hajui anaongea na nani. Na tofauti ya pili, baada ya kujua anayeongea naye ni nani, ilibadilika. Hakuokota tena kikombe chini na kuchota maji kwenye pipa ili ampe. Alitamani hata kama ni juice, hata kama mule ndani hamna juisi, yuko tayari akimbie nje dukani kutafuta juisi amletee. Kwenye treatment ya kwanza hakutaka hata kumkaribisha ndani, alisema tu nikusaidie nini? Ndiye akamwelekeza na maji, maji akachota tu kwenye pipa akampa. Lakini mara ya pili hata hakuomba kuingia ndani, yeye alikuwa anamlazimisha mgeni aingie ndani akae. Alimpa treatment nzuri iliyostahili mtu kama waziri, lakini kwa sababu moja tu, alimfahamu. This time alijua huyu naongea na nani. Kwa nini nimeleta huu mfano? Migogoro mingi kwenye ndoa inafanyika kwa sababu haumfahamu mume wako, haumfahamu mke wako. Ukiishi na mtu usiyemfahamu, hautamtriti katika kiwango anachostahili kuwa treated. Ukiishi na mtu unayemfahamu, kwa hiyo utamtriti katika kiwango kile kile anachostahili kwa sababu tu umemfahamu. Nakupa mfano wa pili kabla sijaingia huko tunakokwenda. Zamani niliendaga mkoani, ilikuwa Singida. Zamani wakati wa mvua ya El Nino mwaka 98. 98 2008. 98. 98 nilienda Singida. Na nilikuwa naenda kwenye huduma. Sasa hakukuwaga na simu za mkononi na nini, tuliwasiliana tu na mchungaji akiwa hapa, tukapanga tarehe na siku ya kuondoka, nikaenda. Kwa hiyo badala ya kufika siku niliyotarajiwa, safari ilichukua siku 3 kufika Singida. Na nilifika nikiwa na matope kila mahali, kibegi kimejaa matope. Sasa ile siku ambayo ilitakiwa nifike kama siku 2 nipumzike kabla ya semina, nikafika siku ambayo semina ndio inaanza siku hiyo hiyo. Na nilifika muda wa mchana kama saa 6. Lakini pale nyumbani kwa mchungaji kanisani pale, maana alikuwa anakaa kanisani pale pale. Yule mama mchungaji hanifahamu, hajawahi kuniona. Mimi najuana na mchungaji tu. Na nilipofika mchungaji hakuwepo. Kwa hiyo nimefika mchafu na begi langu chafu. Nikafika pale kanisani, ndio muendesha semina. Yule mama mchungaji akaniona tu kwa mbali, akanichungulia hivi. Tukusaidie nini? Nikamwambia Namtafuta, namuulizia mchungaji. Mchungaji hayupo. Nikasema atarudi saa ngapi? Hatujui. Sijui ametoka tu, asijui atarudi saa ngapi. Sasa aniambii karibu. Na mimi ndo ninasubiria sasa aseme karibu ndani, lakini hasemi karibu. Yaani kwa maneno mengine kwamba okay, unayemtafuta hayupo. Sasa rudi endelea na safari zako. Sasa mimi ndo nimekuja kwenye semina hapo. Sasa nikaona hasemi chochote, nikawa nasogea kukaa pembeni. Akamuita mfanyakazi au sigara, akamwambia wewe Stella, hebu kampe huyu nani kistuli mpelekee pale chini ya mti. Kwa hiyo binti wa kazi akaja na kistuli, nikachukua kile kibegi changu kichafu nikakaa chini ya mwembe pale. Nikakaa toka ile saa 6, saa 7, saa 8. Nikaona wazee wa kanisa wanakuja na wageni wa maana maana wanakuja wanaingia mule ndani. Binti anatoka na chupa, anaenda dukani, ananunua soda, wanakuja kule ndani, naona wanakunywa mara vyakula. Mmoja alikuwa anataka kutoka, mama mchungaji anamng'ang'aniza pale nje na wasikia, mzee hapana, naomba ule hata kidogo, kata ugali uko tayari, kata hata kidogo ule tu uonje. Huyo bwana anakataa, anakataa, anasema mimi sikuelewi mzee, yani naomba tu ule hata kidogo, ugali umeshaiva, tumepika kwa ajili yenu. Akamlazimisha, akamshurutisha, na mzee anakataa, na mimi na njaa, sijala huko siku 3. Nasema mzee, jamani, hiyo anayokataa mzee si ndio ningeletewa mimi hapa? Lakini nilikaa pale mpaka saa 10 ibada inaanza, watu wameanza maombi, mchungaji hajafika. Na si, yani baada ya kuongea na mama mchungaji pale hakurudi tena kwangu pale. Alikuwa anapita tu anaendelea shughuli zake, anapita tu anaendelea. Baadaye nilipoona ibada imeanza, watu wanaingia. Sasa baadaye mimi nikae kwenye mti na wakati ibada imeanza. Kwa hiyo na mimi nikaingia, na kwa sababu nilikuwa mchafu nikajua naweza nikawa kinyaa kwa watu. Kwa hiyo nikakaa kule mwisho ili asiwepo wa kusema nipite mbele. Mimi ndio nilikuwa wa mwisho na kibegi changu. Sifa ikaanza, tukasifu. Mchungaji akaja dakika chache kabla ya kusimama madhabahuni. Na ilipofika wakati wa kuhubiri, kanisa kubwa, akasimama akasema, tulikuwa tunamtarajia mhubiri wetu lakini hatujui nini kimefanyika huko njiani, lakini najua kwamba alishaondoka toka siku fulani. Tusimame tumuombee. Chochote ambacho kimemkuta huko Mungu amlinde, amwezeshe afike salama. Kwa hiyo akasema leo nitahubiri, lakini kesho akija ataendelea. Na mimi niko pale. Na sikutaka kujipigia debe. Niko hapa mzee. Nikatulia kimya. Kwa hiyo maombi alivyoanza kumwombea mhubiri, na mimi nikaanza kumwombea mhubiri. Baada ya maombi mchungaji akahubiri, akamaliza. Alipokuwa anamalizia ujumbe, akawa anahubiri anatembea. Alipotembea akafika katikati, akainua macho yake, tukagongana macho. Ha! Akawa haamini kama mbona kama sura kama ni ya fulani, lakini mazingira kama sio. Kwanza kama fulani angekuwa ni yeye, asingekaa kule, asingekuwa mchafu vile, kwa sababu chumba changu mimi kimetengwa, kina wiki mama mchungaji anakiandaa kwa ajili ya mgeni. Hata watoto wakiingia wanakatazwa, wanasukuma huko wasiingize mchanga. Anajua lazima angekuwa ni yeye asingekuwa vile. Anyway, akamalizia ujumbe. Lakini alivyomaliza tu mahubiri, cha kwanza alikuwa ni kukimbia nyuma kuangalia ni yeye. Na alipofika nyuma akagundua ni mimi. Hakutaka kusalimiana na mtu yote, akanifuata moja kwa moja akasema, mchungaji, vipi, mbona uko huku? Mbona umekaa nyuma? Jamani, hujaoga hata, kwani ndio umefika sasa hivi? Umefika saa ngapi? Nikamwambia saa 6. Haiwezekani bwana. Mbona mama mchungaji alikuwepo hapa na chumba kimeandaliwa toka lini? Nani, hebu mwite mama mchungaji. Mama mchungaji ndo anakuja hapa. Mama mchungaji, kumbe MITIMINGI amekuja. MITIMINGI yuko hapa. Hujamuona? Ah, mimi sijamuona. Yuko wapi? Yuko wapi? Ndo anakuja kuona huyu hapa. Ha! Kumbe ndo MITIMINGI huyu. Bwana Yesu asifiwe. Na goti mpaka chini. Nataka uone reception niliyoipata mwanzoni kwa mama mchungaji huyo huyo, maana sio mtu mwingine, ni yule yule alivyonipokea mwanzoni akiwa anijui, na aliponipokea baada ya kujua mimi ni nani. You see the difference? Unaiona tofauti? Mtu usiyemjua hautamtriti inavyopaswa. Mtu unayemjua Utamtriti katika kiwango tofauti kwa sababu unajua una deal na nani. Yawezekana umekaa na mume wako, unaishi na mke wako miaka mingi, lakini umjui. Kwa hiyo kwa sababu umjui mke wako, ndio najua ni mume wangu, ndio najua ni mke wako, lakini umjui kwa undani. Hujui tabia zake za ndani. Hujui akicheka ndio amekasirika, akinuna ndio amecheka. Hujui hiyo. Bado unaona akicheka ndio amecheka, akinuna ndio amenuna. Kumbe ni tofauti. You don't know. Lakini tunapojifunza somo hili la haiba, haiba linatusaidia kuwajua watu na tabia zao, kwamba watu wa kundi hili tabia zao huwa ziko hivi, watu wa kundi hili tabia zao ziko hivi. Kwa hiyo cha kwanza lazima ujijue we mwenyewe uko kwenye haiba gani. Uijue haiba yako, tabia zako, kwa sababu watafiti wamefanya utafiti na kugundua wanadamu wote duniani wamegawanyika kwenye makundi manne. Kwa hiyo uko miongoni mwa mojawapo ya hili kundi. Kwa hiyo lazima cha kwanza ujue we mwenyewe uko kwenye kundi gani. Alafu cha pili ujue mumeo au mkeo yuko kwenye kundi gani. Ukishajua, kwa hiyo utajua namna ya kumchukulia. Kama ana madhaifu, utajua moja ya sababu ya madhaifu yake mbali na shetani ni haiba. Sio kila udhaifu ni shetani. Sisi walokole kuna vitu vingine ambavyo huwa tunakemea ambavyo havikupaswa kukemewa. Kuna vitu vingine ambavyo tulipaswa kuelewa kwamba hiki kimetendeka hiki kwa sababu ya haiba ya mtu fulani. Wako watu wako namna hii, na ili wasifanye hivi wanapaswa kusaidiwa katika njia hii, na tatizo linaisha. Kuna matatizo ambayo hayataisha kwa maombi. Hayataisha kwa maombi. Yataisha kwa kumwelewa mtu na kwa kumsaidia mtu, kwamba huyu mtu hatuhitaji kufunga, tunahitaji tu kumwelekeza kwamba usifanye hiki kwa sababu ya haiba yako, usifanye hivi. Wewe mume, kwa sababu mkeo yuko kwenye haiba yake ni hii, inabidi umtreat this way, uishi naye this way, then migogoro inaisha, ndoa inasonga mbele. Kwa hiyo leo tunajifunza juu ya haiba za wanandoa katika mahusiano ya ndoa. Haiba ni nini? Haiba, tunapozungumzia haiba, ni tabia za msingi ambazo mtu ameumbwa nazo. Haiba ni tabia za msingi ambazo mtu ameumbwa nazo. Mungu amekuumba katika hali, Mungu ametuumba katika hali ya utofauti. Unao uwezo fulani, yani unao uwezo fulani wa asili, strength, natural strength, lakini pia unao udhaifu wa asili. Kuna udhaifu wa asili ambao uko ndani mwako, lakini pia kuna uwezo, kuna strength, kuna eneo la nguvu ulilonalo la asili ambalo liko ndani mwako. Kuna tofauti kati, jambo la tatu, niko kwenye utangulizi. La kwanza nimesema katika utangulizi, haiba ni tabia za msingi ambazo mtu ameumbwa nazo. Mbili, Mungu ametuumba katika hali ya utofauti, yaani una uwezo fulani wa asili, natural strength, na unao udhaifu wa asili, yani natural weakness. Na jambo la tatu, kuna tofauti kati ya haiba na tabia. Katika sura hii tutajifunza kwa undani zaidi. Kuna utofauti tunaposema haiba ni nini na tabia ni nini. Ingawa tunasema haiba ni tabia za ndani ya mtu, ni tofauti na tabia hizi ambazo tunasema huyu ana tabia mbaya, huyu mtoto huyu ana tabia mbaya, huyu mume huyu ana tabia mbaya. Tabia hizo ni tofauti na hizi haiba tunazozizungumzia. Haiba namba 4, haiba ni hali ya Mungu kukuumba katika hali ya utofauti na kadhalika. Kwa hiyo tunasema tabia ni hali ya mtu Alivyo kutokana na athari za maisha. Hiyo ndo tabia. Tabia ni hali ambayo mtu anaipata kutokana na hali ya maisha, mazingira yanayomzunguka. Kwa mfano, mtu akizaliwa katika mazingira fulani atakuwa na tabia za mazingira hayo. Mtoto akizaliwa kule vichakani, vichochoroni, akawa anaishi vichochoroni, tabia zake zitaendana na mazingira yale ya vichochoroni. Mtoto akizaliwa kwenye mazingira ambayo hakuna kutoka nje ya geti, ni ndani kwa ndani, michezo yake ni kuchezea maplastiki yale, magari, manini manini, tabia zake zitatofautiana na wale wa mtaani kule uchochoroni kwa sababu ya mazingira. Kwa hiyo mazingira huwa yanabadilisha tabia za mtu. Mtoto akitoka Tanzania akaenda Marekani, hatakuwa na tabia kama za Watanzania, atakuwa na tabia kama za watoto wa Kimarekani. Hatakubali wazazi wamchape, hatakubali anyoshewe kidole, hatakubali, atakuwa na uwezo wa kumjibu mzazi wake, na mzazi akimkorofisha anapiga simu polisi. Lakini mtoto wa Tanzania hawezi kupiga simu polisi kwamba mama ananisumbua. Kwa nini? Mazingira. Mazingira yanamshepu mtu kulingana na alivyo. Sasa tunaposema haiba ni tofauti na hizi tabia ambazo tunazizungumzia. Haiba ni zile tabia za ndani. Tunasema haiba zinakaa kwenye damu. Hizi tabia zingine mtu anaziokota kulingana na mazingira yake. Lakini haiba uokoti. Haiba uokoti. Huwezi kuwa umezaliwa na haiba fulani alafu baadaye ukaachana na hiyo haiba ukaokota haiba nyingine. Haiba inakaa kwenye damu. Unapozaliwa unazaliwa nayo. Kwa hiyo unaweza ukazaliwa na haiba hii, ukazaliwa na haiba hii, ukazaliwa na haiba hii. Hiyo ni tabia iko ndani ya damu. Haitokani na mazingira unayoishi, haitokani unaishi Masaki au unaishi Mbagala au unaishi Gongo la Mboto, haina uhusiano. Uhusiano wake mkubwa uko kwenye damu. Hizo ndizo haiba. Biblia inasisitiza kuhusu haiba zetu na kulinda mahusiano. Kabla sijakuja kwenye haiba zenyewe, nikuleta kwenye maandiko kidogo. Biblia inasisitiza kuzijua haiba zetu na kulinda mahusiano yetu. Kama nilivyosema, tukijua haiba zetu tutalinda, tutaprotect mahusiano yetu na familia zetu na nyumba zetu na ndoa zetu. Jambo la kwanza katika maandiko, tujifunze kuenenda kwa hekima na kuchukuliana na watu wenye haiba mbalimbali. Tunapaswa kujifunza kuendana kwa hekima na kuchukuliana na watu wa haiba mbalimbali. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 6. Wakolosai 4, 5, 6, maandiko yanasema, enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yaliyokolea munyu, mpate kujua jinsi ipasavyo kumjibu kila mtu. Majibu hayawezi kuwa sawa. Kila mtu kuna namna ya kumjibu kulingana na vile alivyo. Kuna namna ya kumjibu mtu wa aina hii, kuna namna ya kumjibu mtu wa namna hii, kuna namna ya kumjibu mtu mwenye haiba ya sanguini, kuna namna ya kumjibu mtu mwenye haiba ya koleriki. Nitakuja kuzitaja hapo mbele, usiwe na wasiwasi, utazifahamu vizuri leo. Jambo la pili, kujua haiba yako na haiba ya mwenzi wako kutakusaidia kuwa na unyenyekevu, mpole, mvumilivu na anayechukuliana na watu wenye haiba mbalimbali. Jambo la pili tunasema kujua haiba yako mwenyewe na ya mwenzi wako kutakusaidia kuwa mnyenyekevu, mpole, mvumilivu na anayechukuliana na watu wenye haiba mbalimbali. Waefeso inatupa nguvu. Waefeso 4 mstari wa 2 na wa 3. Waefeso 4:2-3 inasema, kwa unyenyekevu wote na upole na kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo. Mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Jambo la tatu, maandiko yanatufundisha nini? Wafilipi sura ya Pili mstari wa 3 hadi wa 4. Usifanye jambo kwa kushindana wala kukomoana katika ndoa zetu. Tufahamu kwamba tumeumbwa katika hali tofauti. Wafilipi 2:2, 3, 4. Maandiko yanasema msitende neno kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amheshimu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Na la nne na la mwisho katika maandiko, kila mtu ana sehemu ya muhimu kwa mwenzake. Mume ni wa muhimu kama alivyo mke na kadhalika. Warumi sura ya 12 mstari wa 5. Vivyo hivyo sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Kwa hiyo maandiko haya niliyosoma kwa pamoja kwa ujumla wake yanatuhamasisha tujuane, yanatuhamasisha tufahamiane kila mmoja kwa mwenzake, na tukishafahamiana, maandiko haya yanatuhamasisha tuchukuliane. Kisha mjua mwenzi wangu ni mdhaifu kwenye eneo hili, lakini ana nguvu kwenye eneo hili, utamchukulia, utajua namna ya kuendana naye. Ukishajua ana udhaifu kwenye hela, hana uwezo wa kutunza fedha. Kuna haiba hapa nitakuja kuizungumza. Mtu mwenye haiba hii hana uwezo wa kutunza fedha, hawezi kutunza fedha, hawezi kutunza mahesabu. Hata akipata milioni ngapi zitaisha kesho. Benki kwake sio ya muhimu. Benki ya nini bwana? Mtu ana matatizo kibao na fungua fungua akaunti ya nini? Leta mzigo tutumie hapa, tusonge mbele. Hawezi kukumbuka mambo ya kesho kwa sababu ya haiba. Kwa hiyo mwenzi akishajua kwamba mme wangu au mke wangu yuko kwenye haiba hii, kwa hiyo atakuwa anamfuatilia. Kahela kakiingia anahakikisha yuko pale, kwa sababu anajua ukichelewa tu hutakakuta tena, katayeyuka. Kwa hiyo maandiko yanatusisitiza tujuane. Tukijuana tutavumiliana, tutachukuliana, tutasaidiana. Jina la Bwana libarikiwe. Huo ulikuwa ni utangulizi. Sasa nataka tuingie kwenye hizi haiba, hizi tabia za asili. Kumbuka kwamba hizi ni tabia ambazo unazaliwa nazo. Hizi sio tabia ambazo unajifunza shuleni. Hizi sio tabia ambazo unajifunza mtaani. Hizi sio tabia ambazo umejifunza mahali fulani. Hizi ni tabia ambazo unazaliwa nazo. Na katika tabia hizi zingine ni mbaya, ni mbaya kabisa, ambazo kwa sisi sasa tuliookoka, advantage yetu ni kwamba tunaenda kwa Mungu tunamwambia Bwana, hizi tabia hata kama nimezaliwa nazo, nahitaji unibadilishe. Nahitaji hizi tabia mbaya ambazo hazifai, sizihitaji katika ndoa yangu, sizihitaji katika maisha yangu ya kiroho, ili nikae katika Bwana vizuri. Nahitaji kushape hizi tabia. Bwana nisaidie. Zipo haiba nne kuu au tabia za asili za wanadamu nne. Ya kwanza, kuna watu wanaitwa sanguini. Sanguini, Kiingereza wanaitwa sanguini, lakini Kiswahili wanaitwa sanguini. Kama unaandika, wale wasiofahamu herufi ni S A N N G W I N I. Sanguini. Ile ile sanguini ya kawaida, achana na ile ya Kiingereza, nimeitafsiri kwa Kiswahili hivyo hivyo, sanguini. Kwa hiyo kundi la kwanza ni hao watu wanaitwa sanguini. Nitakuja kukupa sifa zao. Kundi la pili la wanadamu au tabia za wanadamu wanaitwa melankoli. Melankoli. Melankoli ni M E L A N K O L I. Melankoli. Na kundi la tatu La tabia za wanadamu wanaitwa koleriki. Koleriki hawa inaitwa, unaandika K O L E R I K I, koleriki. Na kundi la nne na la mwisho katika makundi hayo manne ni watu wenye tabia wanaitwa phlegmatic. Phlegmatic, F L E G M A T I K, phlegmatic. Ukipata kitabu utayasoma vizuri, maana yako kwa mapana kwenye kitabu. Hapa tutajifunza tu kama intro, lakini kwenye mapana utaweza kujifunza mwenyewe kwa wakati wako. Kwa hiyo wanadamu wamegawanyika katika makundi manne. Sanguini, kundi la kwanza kabisa ambalo nimelizungumza ni kundi la watu ambao wanaitwa sanguini. Watafiti wanasema kundi hili la watu aina ya sanguini ndio kundi linaloongoza idadi kubwa ya watu kuliko makundi haya mengine. Kwa hiyo kundi hili la sanguini ndio popular, majority ya watu, watu wengi wako kwenye hili kundi kuliko makundi mengine. Na tutakapojifunza leo na kesho haya makundi manne, utapata nafasi ya kuweza kujijua wewe uko kwenye kundi gani katika haya makundi manne. Jambo la kwanza, tunaanza na maeneo ya nguvu ya kundi hili la watu wa kina sanguine. Hawa kina sanguine ni watu wa aina gani? Kabla sijaja kwenye hizi notes zangu nikupe tu highlight, kwa sababu introduction ya hili somo liko kwenye ile somo la haiba general ambalo sio la ndoa wala sio tendo la ndoa, ndio unapata kwa undani. Sanguine ni watu wenye tabia za ucheshi. Sanguine ni watu wenye tabia za kupenda watu. Sanguine anataka watu. Hata akiwa muuza duka atakuwa anauza duka, mteja akiondoka tu na yeye anatoka anaenda kukaa nje waliko watu, sio kukaa dukani muda wote. Sanguine anapenda kuongea. Sanguine ni waongeaji, hawezi kukaa mahali bila kuongea. Sanguine anapenda kuchangamana na watu, anapenda kuchekesha, anapenda kucheka, anapenda kuchekesha wengine, anapenda kuchekeshwa na yeye. Sanguine ni watu wacheshi, ni watu ambao wanajulikana kama watu wa watu. Sasa tunapokuja kwenye haiba za ndoa, tunasema watafiti wamefanya utafiti na kugundua kwamba watu wenye kundi hili la sanguine kwa kawaida huoana na watu wenye kundi la melankoli ili ndoa zao ziweze kukaa vizuri. Sanguine ili aweze kukaa vizuri kwenye ndoa yake, haiba ambayo inaendana naye vizuri ni haiba ya melankoli. Na hii utashangaa kwamba walio wengi, hata kama hujawahi soma utafiti huu au sijui mambo ya haya yanayozungumza, iko ndani, kwa sababu nilikwambia ile haiba iko ndani ya damu, kwa hiyo ni kama smaku. Sanguini wengi wameoa melankoli. Melankoli wengi wameoa sanguini, wameolewa na sanguini au wameoa melankoli. Kwa nini? Kwa sababu kunakuwa na kamvuto fulani kwa sanguini kakuvutiwa na mtu mwenye haiba ya melankoli. Melankoli pia anakuwa na mvuto fulani wa msukumo wa ndani mwake kuvutwa na mtu mwenye tabia za sanguini. Kwa hiyo sanguini anavutwa kuoa au kuolewa na mtu wa melankoli. Melankoli anavutwa kuoa au kuolewa na mtu mwenye haiba ya sanguini. Hiyo ni natural, iko ndani. Lakini pia wako watu ambao kwa bahati mbaya ile hawakusikiliza ule mvuto wa ile smaku, ukakuta sanguini akaoa sanguini mwenzake, ukakuta melankoli akaoa melankoli mwenzake, bila kusikiliza ule msukumo wa ndani, ule mvuto wa kuvutwa na haiba ile, akaamua bwana, mimi simtaki yule, akachukua sanguini mwenzake au akachukua melankoli mwenzake. Sasa matatizo kwenye ndoa kama yalikuwa ni moto unawaka, unachukua petroli na kumwagia kwenye ule moto. Sanguini akioa sanguini mwenzake, Ndoa yao itakuwa ni ya kukimbizana kila siku, kila siku. Kuna watu huwa wanakaa nao kwenye counseling, wanakuja mke na mume kila siku, yaani kwa mwaka tunafanya counseling mara 5, 6, 7. Na wakija kwenye counseling, huyu analaumu mwenzake, huyu analaumu mwenzake, huyu analaumu mwenzake, unawasuluhisha, wanapatana. Wanatoka pale wamekumbatiana, wameshikana mikono, ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Yaani wanasema sasa mume wangu tupendane, tuache tofauti zetu. Wanapatana, wanakumbatiana. Huwezi amini, muda mfupi ujao wanakimbizana stuli tena mtaani. Kwa hiyo tunasema sanguine partner wake ambaye anaweza akamvumilia, akamchukulia ni melankoli. Kwa hiyo sanguine akioa melankoli, hata kama kutakuwa na hizi tofauti, anao msuli, anacho kifua cha kumvumilia melankoli. Melankoli anacho kifua cha kumvumilia sanguine. Lakini sanguine na sanguine watavurugana, watakuwa wanapigana, ila uzuri wao ni mmoja tu, watakuwa wanapigana sana, wanagombana sana, wanaachana sana, lakini hawaachani moja kwa moja. Wanagombana kabisa. Huyu mwanaume anachukua na mabegi anatupa huko, nisikuone unakanyaga hapa, ukikanyaga hapa anaapa kabisa nakata shingo. Hataki kumwona maisha yake yote. Baada ya siku mbili tatu anaenda anamrudia, wanapatana kule au wanapatanishwa, anasahau yale yote, anamrudisha, wanarudiana ndani. Kesho na kesho kutwa tena vurugu, wanakimbizana kwamba safari hii ile nilikuwa nimeapa, lakini hii ndio yenyewe nikikuona. Baada ya muda fulani wanapatana tena, wanarudi, maisha yanaendelea. Na hiyo trend kama wasipojua, hiyo ndio itakuwa trend ya maisha yao mpaka wanakufa, kama hawatachukua hatua. Watakuwa wanagombana, wanapatana, wanagombana, wanapatana, wanagombana, wanapatana. Na ndio maana sanguine na sanguine wakigombana, wewe usiingilie kati hapo kumtetea fulani, kwa sababu kesho utaaibika. Atakuja mwanamke atamvua nguo mume wake, atakuelezea aibu, mambo ya aibu. Anakuambia shoga, mimi sitakaa nirudi kwa yule lile janaume, yule sio mwanaume. Ataapa. Ukimuunga mkono, kesho nawakuta Coco Beach wanakula raha zao kule kwa raha zao. Alafu anaanza kumwambia mume wangu, tulipokuwa tumegombana nikwambie basi, nilienda nikamwambia fulani, nikawa namuelisia, si akaanza kuniambia hivi. Kwa hiyo yale yote mliokuwa unamwongea naye anaenda anamwagia kule. Wewe sasa unaanza kuonekana mchonganishi. Anakuja kwako, kumbe wewe ulikuwa unamwambia mke wangu wakati tumegombana hivi na hivi na hivi. Sanguine. Kwa hiyo tunasema katika haiba, sanguine haiba ambayo ataendana nayo vizuri akavumiliana naye ni melankoli. Kwa sababu tumeeleza hapa chini, kwa sababu hizi haiba zote zina hisia za juu. Sanguine ni mtu wa msisimko, they are more emotional. Ni watu wa msisimko sana, lakini msisimko wa sanguine uko nje. Melankoli ni mtu wa msisimko sana, lakini msisimko wa melankoli hauko nje, uko ndani. Kwa hiyo sanguine anaongozwa na hisia za nje. Ukiongea vizuri, ukamshawishi kwa maneno mazuri, unamchukua sanguine, unamteka. Hata kama ni kwenye mnada. Sanguine anaweza akakuahidi kutoa milioni 50 hapa. Ukitengeneza statement yako vizuri, ukamshawishi, ukainua hisia zake, sanguine ananyanyua mkono anasema, mimi mshahara wangu wa mwezi huu wote kama ulivyo namtolea Bwana hapo. Watu, kumbe bila kujua ni sanguine. Anaongozwa na emotions, sio reality. Emotions, msisimko. Anasisimka kwa haraka. Akisisimka anaweza akaahidi chochote, anaweza akafanya chochote. Lakini tatizo lake ni kwamba zile hisia zikishuka, zikitulia, anasahau yote aliyoahidi na hatatekeleza hata moja katika yale aliyoyaahidi. Ndio maana unahitaji kuwajua watu. Ukiwa unaongoza watu, lazima uwajue watu, kwa sababu hata kama mtu anatoa ahadi, Mimi nitatoa. Wakati mwingine tunaongoza, nilikuwa naendesha fundraising wakati fulani mahali fulani, tunahitaji kununua kiwanja huko Bagamoyo cha ministry. Aliinuka mtu, tulikuwa tunataka kama milioni 50. Aliinuka mtu mmoja tu katika ukumbi mzima watu 500. Akasema, mchungaji, mimi nitatoa hicho kiwanja cha milioni 50, yote hiyo mimi nitatoa. Just one person. Kwa hiyo hamna haja ya kuchangisha tena. Kiwanja kimepatikana. Akawa anamwambia yule mchangishaji, mimi nikamjua yule ni sanguine. Nikajua mnada utaishia hapa, changizo itaishia hapa, ukimfuata baadaye hamna kitu. Nikamwambia sawa, pamoja na ahadi yako, hii sadaka ya mchango wa ununuzi wa kiwanja utaendelea kama kawaida, alafu na hicho cha kwako tutakuja kukizungumzia baadaye, lakini tukiwa tuna keshi mkononi, kwamba tunaweza tusikipende hicho cha kwako tukakitaka kile ambacho tumekiona hapa. Tunachangisha kiwanja tunachokifahamu, cha kwako hatukijui, labda kiko bondeni au kiko wapi. Kwa hiyo kiweke pending kwanza, bado kitafaa kwa kazi ya Bwana, lakini hiki tunachokichangisha kwa sababu tunakijua, lazima tuendelee kukichangia. Nataka nikwambie hata kile kiwanja ambacho alikuwa anakiahidi hamna kitu kama hicho. Ni emotions zikiinuka, anaahidi na kufanya kitu chochote. Wakati sasa melankoli hana hisia za nje. Melankoli asisimki. Asisimki kabisa. Wanaokuja kucheza wengi mbele hapa ni sanguine. Ukipiga mziki kule ukakolea, unaenda kwenye hisia za sanguine unaziinua. Sanguine anashindwa kuvumilia kwenye kiti. Ndio unamwona anatoka huko kwenye kiti na kitambaa, cheza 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 mpaka hapa mbele, anazunguka anazunguka, tutamwona melemeta azunguka zunguka. Lakini mtu mwenye haiba ya melankoli atoki kwenye kiti, ni mzito sana. Melankoli hata kucheza tu ni shida. Yaani wakati ambako sanguine sifa imekolea, sanguine wamecheza mpaka shati limekuwa chepe chepe. Kukolea kwa melankoli ni mguu. Yaani ukiona melankoli anatingisha mguu hivi, ujue hapo ndio sasa, yani ndio kaloa kule ndani kaloa. Kwa nini? Kwa sababu hisia zake ziko ndani, za sanguine ziko nje. Kwenye mnada sanguine, jamani wangapi wanataka kuahidi? Sanguine anasema weka shilingi fulani, weka shilingi. Melankoli atatulia kwanza. Sasa pale nikitoa 100,000 kwa mfano, okay, kwenye mshahara pale nikitoa laki, alafu hapa nikalipa mwenye nyumba kwanza, alafu nauli ya kesho, alafu kuna ile ada ya mtoto pale, alafu kuna mbona kaile kameshaisha hapo. Hapa hata cha kuahidi hapo hamna. Wakati huo sangu nikashaahidi si mara ngapi? Melankoli bado anapiga, bado ana calculate. Kwa sababu melankoli haongozi, sanguine anaongoza na msisimko, emotions. Melankoli haongozi na emotions, anaongoza na logic. Kwa hiyo chochote ambacho melankoli anakifanya lazima akitembeze kwanza kwenye mizani ya logic. Ndio maana wakati wa kukopa, kupanda na kuvuna kule kwenye desi, waliokopa sana walikuwa ni kina sanguine, na mbegu zilizoliwa nyingi zilikuwa ni za kina sanguine. Kwa sababu melankoli walikuwa wanajiuliza, inawezekanaje mimi nakopa 100,000 afu napata 300,000? Kwa hiyo wanataka kupiga mahesabu kwanza, hii 200,000 inayokuja juu imetoka wapi? Naipata kutoka wapi? Manake mimi natoa 100,000 afu navuna 300,000. Hii mbili hii nani kanipa? Imetoka wapi? Hayo mahesabu hayako kwenye mshipa wa sanguine. Sanguine hapigi mahesabu. Sanguine anaangalia dili inalipa, italipa, anaingia moja kwa moja. Alafu likibuma huko mbele linakuwa limebuma, basi mbegu zimeoza. Haiba. Kwa tunasema haiba ya sanguine inaendana na haiba ya melankoli. Jambo la pili, iko jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa kawaida mtu mwenye haiba ya sanguine huvutwa na mtu mwenye haiba ya melankoli, hali kadhalika melankoli kwa sanguine kama nilivyoelezea. Jambo la tatu, sanguine ni mtu anayependa kuongea sana na anaongea kwa sauti kubwa. Sio tu kuongea, Lakini akiongea pia sauti yake. Wakati mwingine mko wawili tu chumbani, lakini anavyoongea ni kama anahutubia umati wa watu. Mpaka unamwambia jamani, punguza sauti, tuko wawili tu hapa. Kwa hiyo ni moja ya dalili ya kugundua huyu ni sanguine au ni nani. Na sifa nyingine ni mtu mwenye hisia za juu kama nilivyosema, ni mtu anayeongozwa kwa hisia na misisimko kuliko uhalisia. Na jambo la tano, hisia zake zinapokuwa zimepanda juu, usiamini 100% kwa kila atakachokisema, mpatie 50%. Kwa hiyo sanguine akiwa motivated, hisia zikiwa zimepanda juu, usiamini kila neno atakalokuambia. Pokea, kwa sababu linaweza likatokea by chance, lakini kwa uhakika weka 50 kwamba inawezekana au isiwezekane. Na jambo la sita, sanguine akioana na melankoli ataweza kuishi maisha ya furaha kwa sababu wote wana kiwango kikubwa cha hisia kuliko makundi mengine. Huyo mmoja ana kiwango kikubwa cha hisia za nje, mwingine ana kiwango kikubwa cha hisia za ndani. Kwa hiyo kunakuwa na balance. Sanguine hisia zake ziko nje, melankoli ziko ndani. Kwa mfano, sanguine ukimkorofisha akakasirika, hasira zake zikapanda, zinalipuka kama moto wa petroli, na chochote kilichoko pale atakumaliza nacho. Kama kuna gongo, kama kuna panga, kama kuna rungu, kama kuna mwiko, kama kuna jembe, yani atakumaliza na chochote kinachomzunguka, hasira zake zikienda juu sana. Kwa hiyo sanguine akikasirika sana, utasikia kwa nje atafoka, atafoka mpaka mishipa inaonekana hivi. Huyo ni sanguine, hisia ziko nje nyingi. Lakini melankoli akikasirika haongei. Sanguine akikasirika, nyumba ya tatu, nyumba ya tano watajua kuna something wrong has happened there. Huyo ni sanguine. Melankoli akikasirika, hata wewe mwenyewe uliye next unaweza usijue. Kwa sababu melankoli akikasirika, hisia zake ziko ndani. Hasira za melankoli zinakaa ndani, hazikai nje. Kwa hiyo anakasirika ndani, anazimeza. Anasema anameza maumivu. Anakuangalia hivi. Sanguine anakupiga na panga, melankoli hata kupiga na panga. Adhabu za melankoli haziko kwa nje, ziko kwa ndani. Melankoli atakupiga emotionally, atakuadhibu kihisia, ataadhibu. Na hiyo za kihisia ni kali kuliko zile za nje. Kama mume wako ni melankoli, ukigombana naye, ukikorofishana, akiwa sanguine atakutukana, atakufokea, atakunasa vibao, atakufanya nini. Huyo ni mume ambaye ni sanguine. Lakini mume ambaye ni melankoli, mkikorofishana, akikasirika, akupigi wala akufokei, ila atakuadhibu kihisia. Utakuja umemwandalia nguo, umenyosha nguo za kuvaa, umemwekea pale, anaziangalia tu hivi, anakuangalia na wewe, anaenda kabatini, anachukua zingine, anaenda mwenyewe ananyosha, ndo anavaa zile za kwako, anaziacha pale pale ulikoziweka. Ukija umekosana naye, umepika chakula chako, umekiweka pale mezani, hata afunui wala kusogea mezani, anaenda anaangalia tu pale, anapita, anaenda nje, anaenda kwa Hamisi kule kwa Mpemba, ananunua chips na mayai, anakuja anaweka kwenye sahani yake, anakaa pembeni pale, anaangalia TV yake huku anakula bila kufunua hotpot zako. Ikifika wakati wa zile huduma za tendo la ndoa, huduma za wanandoa, wewe itabidi ubembeleze. Atafunga. Melankoli ana uwezo wa kufunga. Melankoli wanapokasirika, ili kukukomoa, anaweza akajikakamua, yani akajidhibiti hata ile hamu isimuingie. Mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, miezi sita, mwaka, mwaka miwili, miaka mitatu. Nilikuwa nafanya counseling ya ndoa moja, mume amesusia tendo la ndoa for 6 years. 6 years. Na sio muuni kwamba anaenda kule nje, ila tu ameamua kutwist hisia zake kuhakikisha kwamba anakukomesha. Sikugusi sasa. Sili chakula chako. Siongei. Sanguine akikasirika anafoka. Melankoli akikasirika aongei, ananuna. Unamsemesha akujibu. Namuongelesha na kuangalia tu. Baba, sasa nikuletee maji ukaoge au nikuandalie chakula? Anakuangalia tu. Baba, nakuuliza, Nikuletee maji kwanza au utakula chakula kwanza? Anakuangalia tu. Utaongea pale mpaka unachoka. Haya. Unaondoka zako. Hata kusemesha. Atakuwa anakupiga kihisia, atakisha kwamba moyo wako uumie, upate maumivu ya moyo. Kwa hiyo sanguine anapiga mwili, anataka kuhakikisha mwili wako unapata pain. Melancholy apigi mwili, anapiga moyo. Anataka kuhakikisha kwamba moyo wako unaumia, unapata maumivu ya moyo, sio maumivu ya mwili. Tofauti hiyo ya sanguine na melancholy. Kwenye point ya ngapi nilikuwa naizungumza? Ya sita. Sanguine akioana na melancholy wataweza kuishi maisha ya furaha kwa sababu wote ya hiyo balance. Kwenye sanguine, melancholy ni mzuri katika mipango. Tutakuja kusoma sifa zake pale mbele. Melancholy ni mpangaji, anataka kila kitu in order. Melancholy anataka hapa ni mahali pa nguo, suruali, hapa mashati, hapa bukta, hapa viatu, hapa chaji ya simu inakaa hapa, hapa kinakaa kitu fulani. Yaani melancholy anataka order, mpangilio, kila kitu kime. Yaani melancholy akitaka kiatu hataki kutafuta, anataka kuchukua, maana anajua kinakokaa. Viatu vinakaa hapa, nguo zinakaa hapa, mashati yanakaa hapa. Kama ni ofisini, akitaka faili aendi kutafuta, anaenda kuchukua, kwa sababu anajua faili la mwaka fulani linakaa hapa, faili la mwezi fulani nitalikuta hapa. Lakini sio sanguine. Sanguine ni valu valu. Sanguine hawezi kupanga vitu. Ukienda kwenye begi la sanguine, begi la melancholy, hata nguo zikifuliwa, hata kabla hazijanyoshwa zinakunjwa. Shati zimekunjwa, t-shirt zimekunjwa, suruali zimekunjwa, zimewekwa pale lakini zimekunjwa. Ukienda kwenye begi la sanguine, hamna cha kukunja. Yaani zimefutikwa. Tena bahati mbaya wakati mwingine chafu umo umo, safi umo umo. Akitaka kujua hii ni safi au chafu, anafukuliwa pale, anatoa, anaweka puani hapa. Hii nishavaa kweli? Hii mbona kama na alfalfa? Hii nitakuwa nishavaa hii. Hii sio safi. Ujue nani huyo? Huyo sanguine. Sanguine anaga mpangilio. Kama ni mama ambaye ni sanguine, ukienda kwenye nyumba ya sanguine, nikiingia kwenye nyumba ya sanguine huwa anajua tu kabisa mwenye mama wa nyumba hii ni sanguine. Utaanza kukutana na masufuria mlangoni. Utakutana na sufuria mlangoni, utakutana na miko, utakutana na sufuria za ugali wa jana, wa juzi, hazijaoshwa bado. Utakutana na nguo alifua wiki iliyopita bado ziko kwenye kamba hazijaanuliwa. Inayotakiwa kuvaliwa ndo anaenda anaichomoa ile, inanyoshwa, anavaa. Akitaka nyingine anaenda kwenye kamba anachomoa, ananyosha, anavaa. Sanguine hana mpangilio. Kwa hiyo sanguine akiona na melancholy, ndoa yao ndo itakuwa vizuri kwa sababu ita balance. Mmoja anavuruga, huyu anakuja anapanga. Huyu anavuruga, huyu anakuja anapanga. Wana balance. Huyu mmoja mchafu, huyu msafi. Huyu analeta uchafu na huyu anaondoa uchafu. Bwana, kwa nini unaacha hujafuta maji hapo? Kwa nini unaoga hujafuta? Kwa nini taulo unaweka chini? Bwana, ondoa. Melancholy huyo anamdrive sanguine, kwa hiyo analeta ile balance. Ndio maana watafiti wanasema sanguine akiwa na melancholy watakaa vizuri. Lakini sasa akiwa sanguine na sanguine, huyu anavuruga, huyu anavuruga, huyu anavuruga, huyu anavuruga. Na ndio ukute sasa mume sanguine, mke sanguine, mtoto sanguine. Umo ndani kunakuwa mtafutano. Mtafutano wa sanguine watupu. Kwa hiyo sanguine na sanguine watavuruga sana. Lakini pia melancholy na melancholy wakioana pia kunakuwa shida. Ndoa inakuwa haina mchangamko. Kila mtu ni mtu wa ukimya. Kila mtu ana hisia zile za ndani, sio za nje. Kwa hiyo unakuta ile ladha na kufurahiana kuleta balance ya huyu na huyu inakuwa hamna. Kila mtu anakuwa yuko smart. Kila mtu anataka that standard, na inapokuwa ifikii pale inaleta ugomvi mkubwa. Na jambo la saba, sanguine ana hisia kali za nje, wakati melancholy ana hisia kali za ndani.
Jambo la nane, sanguine anaweza kutokwa na machozi kwa haraka sana akiguswa hisia zake. Pia anaweza kufurahia jambo kwa haraka sana akiguswa hisia zake. Kwa hiyo machozi ya sanguine yako mlangoni, furaha ya sanguine iko mlangoni. Unachohitaji tu kuleta machozi au kuleta furaha ni kugusa hisia. Kwa hiyo ukiwa umeoa mke ambaye ni sanguine, ni rahisi sana kuleta amani kwenye ndoa, kwa sababu ukishajua mke wako ni sanguine, sanguine ili afurahi, furaha yake iko nje kabisa, inahitaji tu uguse kitu kitakachomsisimua, kitu kitakachoinua emotions zake, aone kwamba hapa nina mume, furaha mpaka mwisho, hapa nina mke, furaha mpaka mwisho. Na jambo la tisa, sanguine muda mwingi ni mtu mwenye kicheko na furaha kwa muda wote, hata kwa watu ambao hawafahamu, sanguine atawafurahia. Tofauti na melankoli. Melankoli anataka watu muhimu tu, tena anaowajua, sio kila mtu. Melankoli hataki mambo ya ndugu ndugu. Watu wa ndugu ndugu ni kina sanguine. Mjomba, shangazi, jamani mje. Mje mtutembelee jamani, hata sebleni tutalala. Melankoli hataki hiyo. Melankoli anaga uhusiano mambo ya ndugu. Sijui tunakutana wana ndugu, wana ukoo, sijui ukumbini wapi. Melankoli haendagi vikao kama hivyo. Kwa nini? Kwa sababu haiba yake inamfunga kiasi kwamba hana time na watu. Muda mwingi anataka kufanya mipango kuliko kukaa na watu. Na baadaye nitakapokuja kumzungumzia melankoli, utaona kwenye eneo la madhaifu, ni moja ya madhaifu wanandoa wanaoolewa na melankoli, hiyo ndio shida wanaipata. Kwa sababu sanguine anataka mtu atakayecheka naye, atakayeongea naye, atakayefanya nini. Melankoli anataka kompyuta. Akitoka nyumbani, kazini, akifika nyumbani, habari zenu, salama, wapi kompyuta yangu? Awashe kompyuta yake, akae pale mpaka saa 8 usiku ndo aamke, chakula kiko wapi, ale, akalale. Wakati sanguine anataka ukifika nyumbani muongee, mpige stori, akwambie mambo ya mdundiko uliopita mchana, jinsi ambavyo watu walipita wanacheza na nini na nini. Melankoli hataki hiyo, anataka work oriented. Hapo ndiko wanapokuja kupishana katika ndoa. Na jambo la 10, sanguine, jambo la 10 ni mtu anayependa sana mambo ya outing, sherehe, harusi harusi, shamla shamla. Huyo ni sanguine. Melankoli sio mtu wa outing, sio mtu wa sherehe sherehe, hafla hafla. Sanguine anakopa, halipi. Kwa hiyo ukiwa na mwenza ambaye ni sanguine, muochi sana kwenye mikopo. Sanguine wengi sana ni wakopaji wazuri, ila hawalipi. Kwa sababu tukija kuzungumzia haiba na za pesa, tukija kwenye mambo ya pesa, sanguine hana discipline kwenye pesa. Anakopa mkopo benki, badala ya kufanyia jambo la maana, anaenda kukata kitenge cha harusi cha send off, anaenda kuandaa sherehe, anaandaa birthday, anaandaa kitu ambacho kitatafuna ule mkopo, na hana namna ya kulipa, kwa sababu alikopa afanyie biashara, hafanyii biashara, anafanyia mambo mengine, starehe na nini na nini. Anakopa halipi. Kwa hiyo unapodili na sanguine anayetaka mkopo, lazima ufikirie mara mbili, na ukimkopesha upande wa pili huo umeamua kumpa. Yaani ndani useme na kukopesha, nje unasema na kukopesha, lakini ndani unasema najua atarudisha, ngoja tu nimsaidie. Ukienda na ile 100% kwamba ataleta, utakufa na moyo, kwa sababu ukija kugundua kwamba hatalipa. Na wakati mwingine anakopa kabisa, hata yeye mwenyewe akijua kabisa kwamba hii hapa na kuingiza tu kingi, hujui tu, lakini hapa hii silipi. From the beginning kabisa. Na sio kwako peke yake. Kazini ana madeni, kule nyumbani ana madeni, kule madukani kwa kina Ashumani ana madeni, kule gengeni kwa mama Ashura ana madeni, ana madeni kila mahali, sio la kwako peke yako. Na kila anakokwenda anapiga saundi. Sasa bwana, mshahara wangu umechelewa kidogo, kwani leo tarehe ngapi? Leo tarehe ngapi?
Yani siku mbili tatu hizi lazima nitakuwa nimeshashika. Sina hata ATM hii hapa hii. Nilikuwa nimeenda kuangalia nimekuta bado hujaingizwa. Yani anakupiga sound unaondoka. Kesho tena sound unaondoka. Kesho tena unaondoka. Halipi. Kwa hiyo unapodili na sanguine, hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo you have to watch out. Na jambo la 12 ni mtu anayependa sana matani, anapenda kutania watu na yeye anafurahia akitaniwa. Hata anapotaniwa matani mazito. Watu kama kina sanguine hawaumizwi na matani. Jambo la 13, sanguine anapenda kuzungumza sana, anapenda yeye ndio aongee, atawale mazungumzo zaidi ya wenzake, hata kama yeye sio msemaji mkuu. Kwenye vikao, kwenye nini, sanguine hanyanyuagi mkono. Ukitaka kujua moja ya sifa ya sanguine, angalia kwenye vikao, anaombaga ruhusa kwa mwenyekiti. Akitaka, akiwa na pointi yake, hata kama ni mtu anaongea, utasikia anamkasa, sasa mwenyekiti, ngoja niongee hili jambo, ngoja niseme. Wakati utaratibu unasema ukiwa na jambo nyosha mkono, mwenyekiti atakuona, atasema sasa ni zamu ya mama fulani. Sanguine anyoshagi mkono. Sanguine anakatiza popote kwenye pointi ya mtu yeyote. Unaongea pointi yake. Sasa ngoja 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 kwanza. Sasa ngoja jamani, sikizeni, ngoja kwanza. Nilikuwa nasema hivi. Hebu sikizeni pointi yangu. Kana kwamba zile pointi zingine hazina maana. Kwa hiyo unapodili na sanguine, hata kama wewe ni kiongozi kwenye kikundi, lazima uwe makini, kwa sababu ukimwachia sanguine wengine hawataongea. Kuna kundi la watu kama kina phlegmatic. Phlegmatic hawezi kuongea mbele za watu. Ukiwa na mtu kama phlegmatic, phlegmatic hana uwezo wa kunyosha mkono hata kama ana pointi. Hana uwezo wa kunyosha mkono kusema mwenyekiti, ngoja niongee. Phlegmatic huwa wanaongea kwa hisani ya mwenyekiti, kwa kumchokoza kwamba bwana, mbona nimeona umekaa kimya sana, hebu sema, unaweza kuwa na chochote. Ndio na kweli kumbe anacho. Ndio unaona ya. Sasa mimi kwa upande wangu anaanza kutoa point yake, lakini ni mpaka umprompt huyo phlegmatic. Usipomprompt hawezi kuongea hata kama ana point. Akienda kule nje ndo anasema unajua pale nilitaka kuchangia nikaona tu acha bwana. Huyo phlegmatic. Kwa hiyo mwenyekiti lazima uwe na uwezo wa kujua hizi aiba zote, kwa sababu kwenye kundi lako kuna watu ambao hawataongea mpaka wewe uwaanzishie. Naomba mama fulani ongea, hebu sema point kama una au jambo lolote ulionalo, ndio ataongea. Huyo ni phlegmatic. Lakini sanguine haombi ruhusa, sanguine haombi radhi, anyoshi mkono, anakatiza, anachana popote anakotaka. Na usipomcontrol atavuruga hicho kikao. Kikao kizima atakuwa ameongea yeye tu na sio watu wengine. Na jambo la 14, sanguine anapenda kushabikia mambo hata yale asiyoyajua yalikotoka wala yanakokwenda. Kwa hiyo lazima uwe careful unapo deal na mtu kama sanguine. Sanguine ni mchochezi. Anapenda kuchochea mambo, anachochea jambo, na kuchochea kwake jambo ndio anasikia burudani. Jambo la 16, waanzilishi wengi wa migomo mbalimbali, wengi wao wapo kwenye kundi la kina sanguine. Maandamano, migomo nini, wanaochochea wengi hapo. 17, ni wepesi na wa kwanza wa kuanzisha jambo, na inapotokea tafulani ni wa kwanza kukimbia na kuwaachia wengine shulba. Sanguine mara chache sana akamatwe na FFU. Mara chache mno. Watu ambao huwa wanakamatwa na FFU ni phlegmatic, sio sanguine. Lakini sanguine ndio watu ndio wanaoshikaga mabango. Yale mabango ya mbele kabisa. Laini ya kwanza huwa ni akina sanguine. Lakini cha ajabu wakati FFU wanakuja wao huwa hawapo. Wao huwa hawakamatwi. Wanawaachia mzigo kina phlegmatic. Ndio wanaishia Segerea na wapi, na wao wanabakia kuangalia kwenye TV. Da, check check pale. Pale ndo nilikuwa mimi, yani mimi ndo nilikuwa pale. Yaani mimi hapa ndo ningekuwa Segerea sasa hizi. Da. Ni wa kwanza kuanzisha tafulani mambo, lakini tafulani ikitokea ni wa kwanza kukimbia, hawakamatwi. Jambo la 18, mume ambaye ni sanguine ni mtu mzuri sana kwa mawasiliano na kwa ushirika, fellowship. Ukiwa na mume au mke ambaye ni sanguine, una uhakika mawasiliano.
Very good. Umekula nini leo? Unaenda wapi? Jamani, umeshindaje? Vipi huko mnaendeleaje? For communication, mume au mke ambaye ni sanguine, they are very good kwenye communication. Lakini mume au mke ambaye ni melancholy ni wazito sana kwenye mawasiliano. Melancholy mkishaagana asubuhi, unataka kujua ya nini, si tutaongea nikirudi mpaka jioni. Ile kupiga piga simu kwa melancholy unamsumbua na kazi. Kwa sanguine kupiga piga simu you care. You see that difference? Huyu mmoja kwake anatafsiri kama care, huyu mwingine anatafsiri kama usumbufu. Jambo la 19, mume ambaye ni sanguine ni mtu anayependa sana kuongea mbele za watu na hasa watoto wake anapokuwa nyumbani. Na 20, ni mtu anayependa kutoa hadithi nyingi na mara nyingi hupendelea kuongeza chumvi. Kwa hiyo unapoongea na sanguine katika stori zake zote tarajia nini? Chumvi. Hata akitoa ushuhuda hapa be very careful, weka chujio litakalochuja ushuhuda wa kweli na chumvi. Anaweza akatoa ushuhuda wa kumtukuza Mungu, lakini ili ulete ladha na Mungu atukuzwe kweli kweli na makofi hayo mengi na vigelegele, lazima sauti iingie kidogo, tumbukize kachumvi, ndio utaona. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa shambani kule katika kazi zangu. Oh jamani, tumshukuru. Jamani, kutembea na Mungu kuna faida. Jamani, mwambie jirani yako kutembea na Mungu kuna faida. Maana niliona joka linazidi hili paja, linatokea hivi, nikataka kukimbia, nikakumbuka msaada wetu utatoka juu. Nikaliangalia nikasema, wewe joka ni shetani. Nikalikemea mara saba. Nikaona lile joka linalewalewa, linalewalewa, linageuza njia, linaanza kwenda. Kumbe hakuwa nyoka, alikuwa tu ni mjusi. Lakini ametiwa amila. Mjusi kavimba, kamzidi na nyoka, kamzidi na kenga, limekuwa joka. Lakini anaweza kweli alikuwa aliona nyoka kweli, inawezekana nikanyoka kalikuwa kanapita kweli, akakauka kweli, akakemea kweli, aliona. Lakini the way anavyo represent kwako, hata present kama kale kajoka kalikuwa kanapita, ata present kama lilikuwa dude, kama tuta, yani hata gari lingepita. Yesu asante. Basi watu huku makofi, vigelegele, hebu shangilia Bwana, shangilia Bwana. Chumvi. Kwa hiyo unapodili na sanguine, kama ni mkeo, kama ni mume, angalia maeneo yenye chumvi, uondoe chumvi, ubakize uhalisia. Na jambo la 20, nakaribia kumalizia. Jambo la 20, jambo la 21, anapenda sana kutumia muda wake mwingi kucheza na watoto. Hiyo nimezungumzia. Au ni baadhi ya mambo mazuri mengi nimeyazungumza.